Ndugu zangu, ni Jumapili tunakwenda kwenye mchezo wetu muhimu wa kihistoria kwenye klabu hii. Ni mchezo wetu wa pili wa robo fainali dhidi ya Rivers United. Tuna matokeo ya goli 2 mkononi, lakini tumetamka kwamba bado shughuli hii haijafanyaje. Yaani hii kauli naomba ieleweke vizuri. Sio kwamba yani hatutambui au hatuheshimu kile ambacho tumekivuna ugenini. Sisi Young Africans wote tuko proud kwamba timu yetu imekwenda away, imepambana, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ukiangalia kwenye hii weekend hii Champions League na Confederation, walioshinda ugenini Sheikh hawafiki hata watatu. Kwa maana yake tunajivunia timu yetu imekwenda kushinda away, sio jambo dogo. Na hii niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, jivunieni, mna timu ambayo imekwenda away na imepata goli 2 kwenye robo finali. Robo finali. Sio goli 2 kwenye hatua za awali, goli 2 kwenye robo finali away. Lazima tuwe proud Young Africans kwamba tayari tuna kitu cha kusema alhamdulillah, tumepata matokeo mazuri ugenini. Ile alhamdulillah sasa inatupeleka kwa nguvu kubwa kwenye mchezo wa nyumbani, kwa sababu ni mchezo ambao umeshikilia historia ya klabu yetu. Mimi kwa umri wangu sijawahi kuiona Yanga ikicheza nusu finali ya Afrika. Mimi kwa umri wangu. Pengine wenzangu nyie miili yenu midogo, lakini umri umeenda, umeshaikuwa. Lakini mimi kwa umri wangu na mwili wangu sijawahi kuishuhudia Yanga ikicheza. Kwa mimi mwenyewe na kimuhemue cha kuwepo kwenye hiyo usiku wa kihistoria. Yaani nina hiyo shauku, Mwenyezi Mungu kila nikilala nikiamka, Mwenyezi Mungu niepushe na maradhi, nipe afya njema, Jumapili niamke nikiwa mwenye afya, niwepo kwenye historia. Hivi utajisikiaje wewe? Maana hiyo si ndo wazee wa baadaye. Yaani kina Mzee Mpili ndio foundation hii. Hii ndio future ya Mzee Mpili sisi. Utajisikiaje baadaye mwaka 2000 huko na 50 huko, wajukuu zako wanakuambia bana, mwaka 2023 Yanga ilichezaga nusu finali bana ya Afrika. Ile mechi ya nyumbani walimalizia, wewe ulikuwa wapi ile? Oh, mimi nilikuwa mpigi majoe huko. Nafuatilia sijui nini. Yaani mjukuu wako atakuona wewe ni shabiki wa ajabu. Sema atakaweza kukuambia, lakini moyoni vijana wanaokuja na wao atakuona mtu wa ajabu. Kwa nini wewe timu yako ilikuwa inakwenda kuqualify nusu finali, jambo ambalo halijawahi kutokea? Wewe unajifungia kwa ujugu kule eti kwenye TV ndio tunaona vizuri. Unaona vizuri vipi? Shekhe, tunataka tukutane Yanga wote Benjamin Mkapa Jumapili. Yanga wote. Ule uwanja ni mdogo. Watu 60,000 kwa ukubwa wa Yanga, ule uwanja ni mdogo. Tunataka tuijaze Benjamin Mkapa hadi kwenye ngazi mule. Watu wakae mule. Ikishindikana kwenye bomba kule juu kule, Yanga waninginie kule. Kwa sababu ni siku ya kihistoria. Ni siku ambayo wewe unakwenda kuandika historia. Nilikuwa hai na afya njema, timu yangu inakata tiketi ya kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, fursa imekuja mbele yetu, tupo hai na tuna afya. Tuendelee kuomba ili jambo mpaka siku ya Jumapili. Tusikubali hii fursa ikatupita. Na nimetoka kuambia asubuhi mashabiki wa Yanga, sisi tunachokitafuta sasa hivi, yani tunakaa tunasikia story hapa Al Ahly sijui masaa 24 tiketi katangaza zimeisha. Tumesikia hawa ndugu zetu wengine, marafiki zetu hawa Wydad wametangaza tiketi saa 4 baada ya kutangaza tiketi zimefanyaje? Zimeisha. Unajua Wydad hawa tuna urafiki nao eh? Urafiki nao Yanga sisi na Wydad kuna namna tuna, kwa sababu tulipofikia kule, niwape exclusive, tulipofikia kule Nigeria wakati tumetoka Lagos tunakwenda Uyo. Unajua sisi mji wa mchezo ulikuwa unaitwa Uyo State. Hii experience hamwezi kuipata sana, Nasibu peke yake anayo. Unaitwa Uyo State. Uyo State ndo uwanja ulikuwa pale. Lakini sisi Yanga tulichukua kempu yetu kukaa Akwa State. Yaani kwa mfano mechi ipigwe Kinondoni, alafu sisi Yanga twende wapi? Wewe Temeke, Masaki vipi? Wewe vipi? Yaani hapo jimbo tofauti tumehama, si ndio maana yake? Kule tulipoenda kule Akwa State kule, hoteli ambayo tulifikia sisi ndio hoteli ambayo bingwa mtetezi wa Afrika Wydad Casablanca alikaa pale wakati anakwenda kucheza na Rivers. Kwa hiyo timu mbili tu Nigeria zimeweka historia ya kukaa pale. Bingwa mtetezi na nani? Similar. Unaelewa eh? Kuna vitu vinashabihiana similar. Wydad Yanga, Wydad Yanga. Sasa ndugu zanguni, Nimewambia mashabiki wa Yanga, mahala pekee mnaweza mkatuma ujumbe wenu Afrika, matukio kama haya. Mechi ya kwenda nusu fainali tunataka kufikia Jumamosi, mzigo wote huo umekata. Tiketi zimeisha zote. Ina sisi tu post kwamba bana Yanga siku moja kabla ya mechi nao tiketi zimefanyaje? Kwa maana mashabiki wa tunaotaka kukutana nao nusu fainali huko inshallah, kama sio ni wa Afrika Kusini, sio ni wa wapi, wana bana kwa Mkapa kumbe hakufai. Maana unajua tueni wa kweli, unajua ukiwa unataka kucheza na mtu afu unaambiwa tiketi masaa 4 zimeisha. Unajua kwa namna moja hivi au nyingine unaweza ukawa unaongea tu ufurahishe watu, lakini unajua kabisa kama unaelewa, msio mnaelewa, yaani ukiambiwa na mnapoenda huko saa 4 tiketi zimeisha, watu washamaliza tiketi wanawasubiri nyie. Unaweza kuwa na ujasiri wa kutoka mbele, mpata mic hivi na nini ukaongea ongea, lakini ukishakaa mwenyewe sasa, Mwenyezi Mungu niepushe na haya yanayokwenda kutokea. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kumotivate wachezaji wetu, kumotivate viongozi wenu kwenye hii mechi. Na namna nzuri ya shabiki kumotivate ni kununua tiketi mapema. Yaani wewe tiketi Jumamosi zilikuwa zimeisha, mimi nawaambia hata yule Engineer Hersi akifika kule kambini ataongea akiwa anatetemeka. Sababu jambo la kwanza, mashabiki wa Yanga tiketi wamezimaliza siku moja kabla ya mchezo. Wanasubiri mbungi tu. Ina maana akifika Afrika atawaambia wachezaji, bani tumecheza michezo mingi Afrika, huu mchezo tofauti kabisa. Hawa watu wanaitaka nusu fainali. Kwa hiyo motivation ya shabiki kwa mchezaji, matukio kama hayo. Sisikiwa hawa Waarabu wanacheza mechi huko. Unajua Mwarabu anaweza akaja kwenye nchi yako akacheza mpira ukamwona mbovu. Akifika kwake ni timu tofauti kabisa. Maana yake motivation anayoipata nyuma ya mashabiki. Unajua si wote wa mpira hapa. Tukizungumzia timu za Kiarabu, cha kwanza tunasemaje? Mashabiki wao bwana. Mashabiki wao bwana, ndo kitu hicho kinazungumzwa. Kwa nini sisi mashabiki wao sio mashabiki wetu? Yaani kwa nini sisi wakiwa wanakuja kwetu wasema bwana mashabiki wao wao. Tiketi washamaliza. Wanamzuka huu lazima na sisi mashabiki wetu wachukue hiyo kama sehemu ya kutengeneza na wao rekodi zao. Shabiki wa Young African ukiwa una raha. Juzi umeona CAF umetupost CAF pale. Watu wamesikia raha bwana, bado imepostiwa na CAF. Sasa inabidi mablog makubwa, ma TV makubwa duniani yanapost mashabiki wa Yanga, mnakaa mnajiona hapa bwana mashabiki bora wa mpira Afrika labda kwenye top 10 mpo na nyie. Bwana nyuki wa njano wamo. Si ndio bwana? Hapa naonyesha kwa mifano. Wydad wana watu wanaitwa Atlas. Walichukua wale mashabiki bora duniani. Unajua duniani she. Mifano hii mimi mnachukua kama reference mlikuwa mnazungumza. Best fans in the world ulikuwa mwaka gani sijui. Walitoka Wydad Casablanca. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi Young Africa tumetengeneza vikundi vyetu vya ushangiliaji. Tunataka tufike hizo level. Yaani bwana, watu wakiwa wanachambua mpira wanasema bwana, lakini ukienda Tanzania unakutana na nyuki wa kijani na nyuki wa njano. Hiyo inakuwa ni standard yetu ya kushangilia. Na hapa sasa ndio tunataka niwaeleze mashabiki wa Yanga. Jumapili, mtoko wetu wa Jumapili wa kivumbi na jasho. Tuna dress code maalum. Hii siku sio ya kuja kuja tu hii. Tunataka Benjamin Mkapa Jumapili iwe ni ya njano na kijani. Kwa kama una jezi yao ya kimataifa ile ya blue ile, si ndio? Jumapili vaa kijani, ziko tatu, vaa kijani. Una ile ya njano, vaa ya njano. Tunataka Benjamin Mkapa yote, na hii jamani mnisaidie kuiweka vizuri. Benjamin Mkapa yote iwe njano na kijani. Ukiwa unaenda uwanjani ukamkuta mwenzio kavaa kitu cheusi, mwambie bana uruhusiwi. Jezi za Yanga hapa mpaka 5000 tunazo za msimu uliopita, mpaka 5000 zinauzwa hapa. Makao makuu ya mpaka 5000. Shabiki wa Yanga unayekuja Benjamin Mkapa Jumapili, dress code ni njano na kijani. Tunataka Rivers wakiingia pale, unajua kijani ni rangi za peponi hizo eh? Ukiingia pale unaona, tumekuja kwenye ile bustani ya Eden sasa hapa. Yaani patapakai njano na kijani. Mashabiki wa Young Africans hamjawahi kuniangusha.